Jina naitwa Dennis Odongo, team manager wa Flamcity. Timu ya leo, kama team manager nafurahia matokeo ya 2-0, isipokuwa hatujajipanga vile, but next time tunataka tujipange, at least squad irudi sawa sawa. Tutafanya tu reinforcement kidogo kwa sababu yenye wako shule, ndio nao akikuja bado tutengeneze squad kabisa, but yenye iko saa hizi tunapambana tu na hiyo kwa sababu hatuna otherwise. Kwa mimi ligi naona si ngumu venye tulikuwa nafikiria ni ngumu, ni kujipanga tu na kung'ang'ana nao.
Kwa majina naitwa Lumiti Philip, team ni NYS Starlets. Definitely 2-0 tulianza tukiwa low kwanza. Tulianza tukiwa low, unaona bao ya kwanza tumejipiga on goal, lack of communication. Then tumekuja tume lose footing juu ya stability ya team, tumepoteza wasichana karibu 11. So unapata anajaribu kugel team, unaangalia hiyo center back tumecheza na wasichana wawili hawajaicheza pamoja, na hizo fullbacks zote pia hawajaicheza pamoja. Hii ndo game yao ya kwanza kama naweza sema kama coach, wasichana karibu watatu peke yake ndo wamekuwa wakicheza zile game zingine, so stability ya team kabisa inakuwa challenge kubwa sana. Hata naomba hii at least naona kufikia tarehe 25 ya hii mwezi tumefunguliwa window, so itakuwa rahisi kurefine kikosi. Issue ni NYS tunaingiaga paramilitary training, then after hapo tunaenda second pillar. Second pillar hiyo inakuwaga na ujenzi wa taifa, then baada ya hiyo kuna kitu inaitwa vocational training. Hiyo wasichana wanatoka wanaenda class, then after that kuna kitu inaitwa discharge, wana discharge from the service. Hapo wanakuwaga wamemaliza kabisa, so wakitoka ni hivyo wanaenda.